As investors and businessmen, we are attracted to places where there is political stability, there is economic stability as well, and steady growth. And I think that Tanzania checked all those boxes. The macroeconomic condition of Tanzania is looking very good, and that explains the reason why the company is doing so well in the country. Over the years, we've invested millions and millions of dollars directly into this country, and we are very proud to do that. Through our investments, we've been able to create so much jobs in Tanzania for the youth. And of course, thousands and thousands and thousands of Tanzanians are also benefiting from our credit facility. And so it's a win-win situation for us as a company, for our customers, and for the country, to be precise. We want to continue to grow as a company. We want to do more. We want to continue to expand so that we'll be able to create more jobs that is much needed for the young people of this country.
Lengo lake kuu la kuwezesha maisha ya Watanzania wote. Tumetoa vijana kwa zaidi ya vijana 500 ambao wameajiriwa. Tumetoa mikopo kwa wateja zaidi ya 50,000 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kwa hiyo lengo lake lile ambalo la kumwezesha kila mwananchi ambaye yupo kwenye mazingira magumu au mazingira ambayo hayamwezeshi kupata fedha kwa ajili ya kuwezesha maisha yake, basi anapata kutoka taasisi ya OYA. Kuwezesha Watanzania au wananchi wa Tanzania ambao wapo kwenye mazingira magumu ya kujipatia fedha kwa ajili ya kuwezesha biashara zao au kwa ajili ya kubusti mitaji ya biashara zao kwa ajili ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Na taasisi yetu sisi tumelenga zaidi wafanyabiashara wadogo wadogo, machinga, mangi shop, mama ntilie, wauza matunda, bodaboda na watu mbalimbali, ambao watu hawa leo hii wakitaka kwenda kupata huduma ya fedha ya mkopo inakuwa ni vigumu sana kupata kwenye taasisi mbalimbali au taasisi zingine kutokana na mazingira au na taratibu ambazo zipo za wao kupata fedha.
I will actually encourage a lot of people in the diaspora to look at Tanzania. Take a second look at Tanzania, because there's a lot of opportunity here. So we grow together and expand. And at the end of the day, the common man on the street, life is being impacted. And that's the hallmark of our founder, Richard Quaye's vision, to make sure there's impact on the common man on the street. And I'm very excited we are seeing that in Tanzania.
Tanzania and Ghana, where I'm from, we are brothers. Baba wa Taifa, Mwalimu Julius Nyerere, and my founder, His Excellency President Kwame Nkrumah, were brothers. And so the relationship we have with Tanzania predates what we are seeing now. It goes back to the 1950s when both leaders fought for the liberation of Africa. And so we have a very Pan-Africanist view of doing business, and being in Tanzania is nyumbani for us, it's home for us, and we feel very welcomed in this beautiful country. And I would encourage every black investor to invest in this great country, to help it grow further and make it a very, very prosperous nation.